Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana kwa mara nyingine baada ya kutonana kwa takribani wiki mbili. Na kazi ya mwisho ambayo tulikuwa tumeondoka nayo ilikuwa ni kazi fikirishi ya darasani. Nisijue kile ambacho mliendelea nacho katika kipindi ambacho sikuwepo, lakini kwa mtiririko wa darsa tulikuwa na kazi ya kuchagua maeneo makuu matano katika ufasiri wa Suratul Fatiha. Tulikuwa tunatazama Allah anavyotutaka tumshukuru na kumsifu kwa sifa zake zilizokuwa njema, na moja ya sifa kubwa ambayo ameitangaza katika Suratul Fatiha ni kwamba yeye Allah ni Rabbul Alamin, ni mlezi wa walimwengu wote. Sasa pamoja na kutazama katika ujumla wake, lakini Qur'ani inatuonesha sifa hii ya ulezi Allah ameitanguliza katika msahafu sura ya kwanza Al-Fatiha, lakini sifa ya ulezi akaiweka katika kufungia msahafu. Na tukasema mwanzoni mwa Suratul Fatiha sifa ya ulezi inajumuisha walimwengu wote, lakini katika Suratul Nasi, sura ya kufunga msahafu, Suratul Fatiha inachukulia umahususi wa kiumbe teule ambaye ni binadamu. Na kwa hivyo tukasema sisi kama jamii ya Waislamu ni lazima tujiridhishe katika kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Lazima tutumie fikra zetu, tutulize akili zetu, tujiridhishe pale Allah anaposema yeye ni Rabbun Nas, ni Rabbul Alamin. Lakini katika hao watu katika al-alam maana yake kuna wanadamu, na sisi kama viumbe wanadamu tutazame upande wetu kwa kuchagua maeneo makuu matano yanayohusu maisha ya mwanadamu na kwa kuzingatia ushahidi wa Qur'an na hoja za kimantiki, kwa maana hoja za kiakili, kuonyesha namna sifa ya malezi ya Allah inavyojitokeza kwa namna ya kipekee katika kumlea mwanadamu. Kazi hii tulifanya katika makundi, na nikasema kabla hatujaendelea tutafanya majumuisho walau kuchukua eneo moja mawili, kukazia maarifa ya kile ambacho sisi tulikuwa tukikijadili katika makundi yetu. Sasa eneo ambalo nimekusudia tulitazame ni hatua za makuzi ya binadamu. Hatua za makuzi ya binadamu. Kwa mujibu wa Qur'an, binadamu anapitia katika hatua ngumu na nzito hadi kuja kuwa mtu kamili. Hatua anazozipitia mwanadamu ni hatua nzito, lakini pia ni hatua ngumu kiasi kama hakuna ulezi wa muweza juu ya kila kitu, hatuwezi kumpata kiumbe mfano wa binadamu. Panahitaji usimamizi na ulezi wake Allah, na kama pasipatikana ulezi wa Mwenyezi Mungu na usimamizi wake, hapawezi kutokea kiumbe bora kwa umbo na viambatishi vyake mithili ya binadamu.
Na ili twende vizuri, niombe tupitie katika aya zifuatazo. Ukianza katika sura ya 23 aya ya 12 mpaka 14, Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu katika kumlea binadamu. Anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tub'athun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Katika tafsiri wakati wa historia ya kushuka Qur'ani, waandishi wa Qur'ani walikuwa wakiandika aya hizi. Miongoni mwa waandishi alikuwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Inataja wakati akisomewa wahai huu aandike, aliandika kuanzia walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Umar ibn al-Khattab wakati anaandika inamuingia. Kumbuka ni Mwarabu, kwa hiyo anapata message ya moja kwa moja. Alipofika thumma ansha'nahu khalqan akhar, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ama kwa hakika ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Kumbe asijue maneno hayo ndiyo maneno yanayofuatia katika sehemu alipoishia kuandika. Mtume SAW anamwambia andika sasa hayo uliyoyasema, ndio nilikuwa nikusomee, uyaandike hapo chini, fatabarakallah ahsanul khaliqin. Kwa maana katika ile tafakuri ya namna binadamu anavyotengenezwa na kusimamiwa na kulelewa mpaka kutokea kuwa kiumbe kamili, ni ishara ya kutosha kabisa kwamba Allah ni mlezi na msimamizi wa binadamu. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, ukuumbeni matumboni mwa mama zenu umbo baada ya umbo katika viza vitatu. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, ufalme ni wake, hakuna aabudiaye kwa haki ila yeye. Basi nyinyi msio tanabahi mnageuza wapi? Mwanadamu anapita kwenye visa vitatu, three layers, pita kwenye visa vitatu, lakini visa vyote hivi anapita kwa maelekezo na kwa usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu, la taalamuna shay'a, hali ya kuwa hamjui chochote, na akakujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kama mmo katika shaka juu ya ufufuo, basi tazameni namna tulivyokuumbeni. Kwa hakika tulikuumbeni kwa udongo, mzee wenu Adamu alayhi salam, Kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, kisha manii hayo yanageuka kuwa pande la damu, kisha kuwa pande la nyama linaloumbika na lisiloumbika, ili tukubainishieni uwezo wetu. Asema nasi tunakikalisha matumboni tunachokitaka mpaka muda uliowekwa, kisha tunakuleeni ili mfikie baleghe yenu. Na kuna wanaokufa kabla ya kufikia hali ya baleghe, na katika nyinyi wako wanaorudishwa katika umri dhalili, asijue chochote baada ya kule kujua kwake. Kwa hiyo hatua ya tumboni, lakini watu wanazaliwa, Allah anasema tunaendelea kukuleeni mpaka mnafikia baleghe. Lakini katika hali hiyo kuna tunaowafisha kabla ya kufikia baleghe lakini kuna ambao tunawapitisha baleghe yao, tunawapeleka mpaka wanafikia tena uzee, wanarudi kwenye umri dhalili, wakasahau yale yote ambao walikuwa wanayajua, wakawa dhaifu. Kuna watu ambao inafika level sasa ni mtu akuanikwa juani, hata watoto wake asiwajue tena. Ukitokea tu anawachanganya tu dakika mbili nyingi tayari ameshasahau. Li alla ya'lam min ba'di ilmi shay'a. Asa Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni katika udhaifu, kisha akafanya baada ya udhaifu nguvu, kisha baada ya nguvu udhaifu na uzee. Mtoto mdogo anakuwa katika hali dhaifu sana, viungo vyake vyote dhaifu, tunamchukulia tahadhari kubwa kila wakati, kila sehemu. Lakini baadaye kunaingia ujana, mtu anakuwa imara, anakuwa na nguvu. Lakini mara kadiri muda unavyopita, anavyoongeza umri, kadiri anavyoongeza umri, maana yake anadhoofika tena. Nilikuwa naongea na brother Rama, akawa anasema aliwahi kutoka Dar es Salaam kwa treni akiwa amesimama mpaka Mwanza, lakini ni kwa enzi hizo, anasema miaka ya 95. 95 si eh? 95. Anasema kulingana na ile hali ya ugumu wa usafiri, lakini aliweza kutembea hivyo, aliweza kwenda hivyo. Sina hakika kwa umri alionao sasa hivi kama anaweza kufanya hivyo tena. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq, kadiri utakavyokuwa unaongeza umri ndivyo unavyodhoofishwa katika viungo, sio? Viungo vinadhoofika, unapunguzwa nguvu ya viungo. Kwa hiyo ni mapito matatu, yote haya yanahitaji ulezi wa Allah kwenye mazingira ya udhaifu wa mwanzo ambao ni utoto, lakini kwenye uimara kwa maana ya ujana, lakini pia kuna kipindi ambacho ni cha kudhoofika tena katika kipindi cha uzee. Anaumba apendavyo, naye ni mjuzi mwenye uweza. Tukipitia aya hizi tunaweza kutazama kwa ufafanuzi ufuatao kwamba mwanadamu huwa chini ya uangalizi na ulezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia hatua yake ya kuwa kitu kisichotajika, lam yakun shay'an madhkura, kuanzia katika kitu kisichotajika mpaka kufikia akawa ni mtu wa kutegemewa na jamii, na mpaka mwisho wa uhai wake huwa chini ya uangalizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah huyafanya haya bila kushirikiana na yeyote katika viumbe wake.
Katika aya tulizozipitia tunafahamishwa kuwa Allah ndiye asili ya mbegu ya uzazi ambayo ameifanya ni sehemu ya umbile la kila binadamu aliyemtimilifu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. Na si shida yetu hapa hubu shahawati minan nisa. Kila binadamu aliyemtimilifu anazo hisia za matamanio ya mahusiano ya kijinsia, lakini katika namna ya ajabu, panapotokea makutano kati ya mtu na mwenza wake, si kila tone la manii linaweza kusababisha kutunga mimba na kuwa sababu ya kuzaliwa mtoto. Watu wanaweza kukutana miaka 10 lakini hakuna mtoto. Kwa lugha nyingine ni kwamba mbegu husika haijapata maelekezo kutoka kwa Muumba, kwa hivyo haiwezi kuumbika. Ni lazima mbegu hiyo ipate maelekezo iliyopewa na Muumba wake. Na katika maajabu ya ziada kwamba mbegu hii ni kuwa mchupo wake mmoja una uwezo wa kubeba mamilioni ya vijitoto tarajiwa. Lakini chini ya usimamizi wa Allah, kama atakusudia kupatikana mtoto kutokana na mbegu hiyo, ataruhusiwa tu mtoto mmoja au wawili kulingana na namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga usimamizi wake utakavyokuwa. Na katika hayo makao maalum tunasema ni makao yaliyohifadhika tayari kwa malezi ya hatua kwa hatua mpaka huyu mtoto atokee kuwa kiumbe aliyetarajiwa na kutegemewa na jamii. Tunasema mchupo mmoja unabeba vitoto milioni. Nilikuwa naambia akina mama, naambia wakati mwingine Mwenyezi Mungu hana tukomoa, lakini kwa sababu anajua binadamu kama angeamua, anakujua kabisa wewe una dhamira ya kufunga kizazi kwa sababu za kimagharibi. Allah angefanya moja tu, mchupo mmoja tu, afu vitoto vyote akaviingiza tumboni, ungevimba mpaka kichwa, yani unakuwa mjamzito mpaka masikioni, kwa sababu vitoto milioni unavibebaje? Lakini Allah hana komoa tu, na sio kwamba hajui watu wanadhamiria nini, lakini angetaka angeweza kuruhusu tu, wewe unakusudia tu, mimi nikipata mtoto mmoja, nikipata wawili mimi wananitosha. Allah anafanya tu moja tu, ikija inakuja mazima, unajifungua mwaka mzima. Yaani mpaka unakuja kumaliza kujifungua unakuta watoto wanacheza kijiji. Lakini Mwenyezi Mungu kwa utaratibu wake ambao hauathiriwi na mihemko ya aina yoyote, basi Mwenyezi Mungu anaenda kwa utaratibu aliokusudiwa. Kwa hiyo tunasema zile mbegu zingine maanake zinajenga tu ule mwili wa binadamu kwa kumpa madini ya moja kwa moja. Tuna madini kama phosphorus, tuna zinc na iron, anayapata moja kwa moja kupitia katika zile mbegu. Baada ya tone la manii linalokusudiwa kuleta binadamu kuingizwa katika hifadhi maalum, tone hilo hupitia hatua mbalimbali kama zilivyobainishwa katika aya tulizosoma.
Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum la yujma'a fi batni ummihi 40 nutfa, kwamba mmoja wenu anakusanyika katika tumbo la mama yake siku 40 anakuwa ni nutfa, kwa maana ni manii inaingizwa pale na kwa siku 40, inabadilika inakwenda kuwa alaka baada ya siku 40, inabadilika inakwenda hivyo. Kwa kila baada ya siku 40 kunakuwa na mabadiliko fulani yanayojitokeza hadi kufikia siku 120, yaani miezi 4 kamili. Mabadiliko hayo hufikisha tone la manii katika hatua ya kuwa kiumbe kamili chenye uhai na sura ya binadamu. Kisha Allah huendelea kumlea kiumbe huyu kwa miezi 2 mbele au zaidi. Niulize swali. Muda wa chini kabisa wa mama kujifungua mtoto kamili ni muda gani?
Saba.
Ha? Saba. Saba? Saba? Nimesikia 7, nimesikia 6, nimesikia 9.
Naomba urudie swali. Naomba urudie swali hapo.
Muda wa chini kabisa wa mimba kupevuka kiasi cha mama kujifungua mtoto kamili.
Miezi 6.
6. Wanaosema 6. 1, 2, 3, 4, 5. Mliobaki?
9.
7. Wanaosema 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na nusu. 9. Kuna mmoja akanyosha hivi sasa. Chukulia itakuwa ni nusu. Mliobaki?
Miezi 9.
9. 9. Wanaosema 9. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Haya, kila watu wapate mwakilishi wao atetee hoja yao.
Kuna wengine bado sisi hatujawa na upande katika hiyo miezi.
Kuna wengine wana
Mimi binafsi nasema ni muda atakao Allah, mimi sina muda. Kwa sababu watu wote waliosema wamesema kimazoea, lakini mimi nasema ni muda apendao Allah.
awe hauna muda. Okay.
Mimi katika hiyo miezi yote sita.
Yote haupo. Sawa.
Miezi 4.
Miezi 4. Hiyo sasa ya ziada hiyo. 4. Kuna wanaosema 4 wengine? Mingapi?
Mimi na kwa mujibu wa kilichoandikwa hapo, miezi 4 tayari ameshakuwa kiumbe. Hii miezi 2 mbele kufikia miezi 6, yani anazidi kukamilishwa, lakini 4 tayari amekuwa kiumbe. Kwa hiyo inawezekana akapatikana mtoto hapo.
Kwa hiyo anaweza kuzaliwa na miezi 4 na
Ndio, au kuendelea mpaka kufikia 6 nayo inakamilika zaidi, ikiongezeka 4 au 6.
kwa hiyo hoja yako ni maneno niliyoandika mimi hapa, si ndio?
Iko hapo 4 au 6 hapo katikati hapo, kuanzia 4 mpaka 6.
Wale wa sita nyote mmeegemea hapa, si ndio? Wale wa sita, hebu wale wa sita atoke mmoja ajenge hoja. Karibu.
Mimi nilipoegemea ni yule mtoto kuzaliwa akiwa hai na akaweza kukua.
Sawa.
Uliposema azaliwe kiumbe kamili. Kuwa kamili na maana awe na roho.
Sawa.
Kwa hiyo mtoto miezi 6 anazaliwa na roho na anaweza kuwekwa kwenye joto akakua.
Lakini na 4 anakuwa tayari ana roho.
Lakini kuzaliwa, sijui mpango wa wataalamu wa kisayansi kama wanaweza
4.
Aya sita bado tunadaiwa hoja, haijakamilika vizuri. Wanaosema 7
Wameungana na sita.
wameungana na 6. Wanaosema 9
Mimi nimesema 9 kwa sababu kawaida ya wanadamu ni miezi 9 kujifungua mtoto ambaye yuko kamili.
ndio. Ndio.
Na hiyo ndio hoja yangu.
Sawa. Kuna ile aya Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma radha'a, na wakina mama wanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili wanaotaka kunyonyesha, wanaotaka kutimiza umri wa kunyonyesha. Mnaifahamu haya? Halafu kuna ile inasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kubeba mimba, kumnyonyesha mpaka kumwachisha ni miezi 30. Miezi ya kunyonyesha ni mingapi katika hiyo 30?
24.
24. Inabaki mingapi?
6.
6. Hiyo ni ya nini?
Ya mimba.
Hiyo ni ya kiwango cha chini cha kubeba ujauzito mpaka kuzaa, si ndio? Kwa hiyo tunakubaliana sasa kwa mujibu wa Qur'ani, maana Qur'ani haichallenjiwi, science inachallenjiwa, ila kwa Qur'ani inatuambia kunyonyesha, kwa maana kubeba mimba, kujifungua, kunyonyesha mpaka umalize kunyonyesha ni miezi 30. Lakini miezi ya kunyonyesha pia imebainishwa kwenye Qur'ani. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Wanaotaka kutimiza umri wa kunyonyesha wawanyonyesha watoto wao kwa muda miaka mingapi? Miaka 2. Imebaki katika katika miezi 30, tukitoa miaka 2 tushabakiza miezi mingapi? Miezi 6 inabaki kwa ni miezi ya ujauzito. Kwa hiyo kiwango cha chini, ndio maana tukasema kwamba baada ya miezi 4, baada ya siku 120 Allah huendelea kumlea kwa miezi 2 mbele, kwa maana akatimiza miezi 6 au zaidi. Yani huku mbeleni, huku mbele, yani ukipita miezi 6 kwenda mbele hakuna sehemu inapoonyesha kikomo, isipokuwa tu ni ule uchache wa ufahamu wetu na uzoefu wetu tulionao kama binadamu, na hatukupewa katika elimu isipokuwa kidogo. Kwa hiyo ndio tunaishi nacho tu hicho. Lakini anachokizungumza yani kitu kinawezekana kabisa, isipokuwa sisi ikishafika miezi 9 tunaanza kuhaha, yani kwa yale mazoea yetu. Kwanzia wale wakina mama wenyewe anza kusema, unajua mwezi wa ngapi? Unajua hapa naenda mwezi wa 10. Sasa sijui itakuwaje? Sio unanipata? Sasa inakwenda mwisho nafika pale sasa waende kwenye operation, waende kwenye nini?
Si ndio majukumu
Kwa sababu ya mazingira yalivyo na namna tulivyozoea, hiyo inatufanya tuishie hapo. Lakini bado anachokizungumza Sheikh bado inawezekana. Yaani miezi 12 miezi michache kabisa yani. Tunachotakiwa kufanya tu labda tukafanye utafiti kidogo. Tujue, je, kuna watu ambao waliwahi kuzaliwa baada ya mwaka mmoja na zaidi?
hiyo ndio point.
Na utakutana nayo, ipo. Wewe fanya tu utafiti kidogo tu, unaweza kuja na idea tofauti kabisa. Hatusemi Hatusemi sasa kutoka darasa hili kuanzia leo wanafika miezi 9 ukasema wewe tunataka kwa nyuma majaribio tuone itafika mingapi. Kumbuka huyu mwenyewe naye anakuwa na nafasi. Kwa hiyo kishafika pala, yani ile motion imeshaanza kumpeleka tofauti, maana inaweza kuchangia athari kwa yule mtoto, lakini kiutendaji katika hali ya kawaida haina athari yoyote, kwamba anaweza kuendelea na akafika mwaka mzima akiwa ndani ya tumbo na mlezi yuko pale pale anaendelea kumlea. Sasa anapozungumza hivi watu wana nani tofauti, wana emotion tofauti katika hali ya ujauzito. Lakini kuna watu inafika pahala akishika tu mimba, huyu anatakiwa akae bed rest mpaka ajifungue. Ni tabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kuna watu wengine athari za mwanamke zinahama zinakwenda kwa huyu, anatapika na wewe unatapika. Ipo. Huyu sijui anaota vinani viupele gani na wewe vinakutokea. Sema tu wakati mwingine kwa sababu huwa hatutanabai sana, unaweza ukajalia kwamba ni kitu kingine. Haufanyi connection. Sasa inakwenda mpaka inafika wanasema, mtasema yani ujauzito ulivyotaabisha nini? Yaani sijui Mwenyezi Mungu atatufanyia kitu gani hapa. Lakini kama Mwenyezi Mungu kweli angetufanyia wepesi, Mungu akajifungua salama, bwana tutashukuru sana. Naam, lakini katika masikitiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu huitikia ile dua, akawatazama wale walezi, wazazi, na Allah akamtoa mtoto hali ya kuwa yuko salama, hana tatizo lolote. Mara huanza kumfanyia ushirika. Kwa utamkuta mtoto mdogo baada ya kuzaliwa, mara amevikwa kitambaa huku, mara huko amewekwa kichuma, mara huko amewekwa sijui nini nini, anakingwa. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza kuwa analia, mnatafuta kinachomliza, lakini ameelemewa na yale madude kinga. Lakini katika hilo hakuna mtu aliyethubutu kusema anaweza kuingia ndani ya tumbo kumkinga. Allah asema katika vitu ambavyo anashangaa, akishafanyia hivyo, jaala lahu shuraka, tayari huanza kumfanyia ushirikina. Fataala Allahu amma yushrikun, asema ametukuka Mwenyezi Mungu huyo anayemshirikisha. Mtoto ukaa katika hali hiyo mpaka muda wa mama kujifungua kwa idhini ya Allah, na baada tu ya mama kujifungua, mtoto huwa hana wa kumwelekeza juu ya nini cha kufanya ili aweze kuyakabili mazingira mapya. Kwa hivyo malezi yake hubakia katika utegemezi na uangalizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah baada ya kumtengenezea chakula chake na kumtengenezea njia za kupatia chakula hicho, sasa humfundisha bila msaada wa yeyote asiyekuwa Allah namna ya kupata huduma hiyo muhimu ya chakula. Kiasi cha mama kumwekea ziwa mdomoni, mtoto huanza kunyonya akivuta chuchu za mama na maziwa huvutwa huko yaliko yakamfikia kwa njia nyepesi. Si kitu ambacho kinatokea tu bahati nasibu, yani sio kitu cha kawaida kwamba mtoto ambaye hajui chochote umwekee mtu kitu mdomoni alafu ajue unatakiwa uvute. Sio kitu cha kawaida. Yale ni maelekezo. Ule ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anaweza kumwelekeza yule mtoto zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia hapa pana chakula chako, na namna yake ya kukipata ni kumung'unya ukavuta, na mtoto akapata yale maziwa. Na katika kipindi ambacho mtoto hajaanza kuzungumza, Allah humpatia lugha ya mawasiliano kwa njia ya kulia, kuelezea shida zinazomkabili, na mama akawezeshwa kutafiti lugha hiyo kwa haraka na kugundua tatizo linalomkabili mtoto.
Na kwa uzoefu inaonekana kwamba tatizo inaweza kana ikawa ni usingizi, njaa, kujisaidia, kuumwa na mfano wake. Hatua kwa hatua binadamu huendelea kulelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia kuwa mtu mzima wa kutegemewa na jamii. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu hii ya kumhendo mtoto kwa kiasi kikubwa huwa iko kwa upande wa mama, na kwa upande wa baba ni kama vile huwa tunajalia kwa uzoefu wa watoto ambao tumeshaonana nao. Ya, kama utakuwa umebeba na analia, maanake unajua haraka sana itakuwa ni njaa, si ndio? Njaa. Naweza kumuita mama yake akasema hapana, sio njaa, yani nimetoka kumnyonyesha sasa hivi. Kwa hiyo atakupa jibu lingine. Kwa hiyo kesho ukimuita mama yake unajua kabisa kama itakuwa sio njaa, atakuwa amekojoa. Akija anasema hamna, mbona nimembadilisha sasa hivi? Itakuwa usingizi, anakuongezea lingine. Kwa kesho hebu ndo nayemjua, sijui ana usingizi, sijui atakuwa amejisaidia au njaa. Akija asema hapana, atakuwa anaumwa. Kwa hiyo wao Mwenyezi Mungu amewawezesha kuwa kutafiti kwa haraka na kujua, na hata kwenye family anayeweza kudetect mtoto anaumwa kwa haraka huwa ni mama. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kawaida tu, lakini sasa mbona mtoto kama anachemka, basi kama ana joto. Kwa mpaka Mwenyezi Mungu alifanya hivyo ili kurahisisha yale mawasiliano kwa ajili ya huduma. Ya kama Qur'ani inavyotubainishia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia msaada wa kalamu amemfundisha binadamu chungu ya mambo ambayo hakuyajua hapo kabla. Allama bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam, kwamba Allah amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu na amemfundisha chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Na ni ukweli usiopingika kuwa elimu ni sehemu muhimu sana katika malezi ya binadamu. Elimu katika vitu vya msingi kabisa ambavyo mwanadamu anavihitajia ili aweze kuyakabili maisha yake ni pamoja na elimu. Kwa hiyo Allah katika kumlea binadamu ni pamoja na kumwambatanishia na elimu. Baada ya kutolewa katika matumbo ya mama zetu aliyakuwa hatujui chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala hutupa nyenzo za kujielimishia na kutuongoza hatua kwa hatua. Kupitia nyenzo hizo tukaweza kujielimisha chungu ya mambo yanayohusu namna mbalimbali ya kukabili na mazingira yetu ya maisha ya hapa duniani bila kuathiri lengo la kuumbwa kwetu. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwalimu wa kwanza wa lugha kwa binadamu ili apate kuwasiliana na kuamiliana na wanadamu wenzake kama nyenzo muhimu katika kuyakabili maisha ya uchumi, siasa, utamaduni na kadhalika. Allah asema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Amemfundisha kubainisha, na katika kubainisha amemfundisha kunena, kuzungumza, ambayo ni sehemu kubwa muhimu sana katika sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na katika aya nyingine Allah asema, na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikima na amekufundisha uliokuwa huyajui, na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yako ni kubwa kabisa. Katika kumlea binadamu, Allah hutoa maelekezo na makatazo mbalimbali kupitia vitabu vyake ambavyo huviambatanisha na wateule maalum ambao ni mitume waliopewa juu ujuzi wa dhati wa kutafuta au wa kufafanua kila kipengele katika vitabu hivyo, ili mwanadamu aweze kuendea kila kipengele cha maisha yake, awe ya kibinafsi au kijamii, kwa namna iliyo bora zaidi. Ni lazima awezeshwe kusoma. Kwa mfano, hivi vitu tunaweza kuwa tunasoma kwenye vitabu, tunasoma katika njia tofauti, lakini kama hukuwezeshwa kupata hiyo elimu, maana yake ni kwamba hautaweza kufaidika na miongozo ya Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya hivyo, kumpa binadamu uwezo wa kujielimisha na busara ya kutumia elimu aliyoipata katika kukabiliana na mazingira yake kwa namna mbalimbali.
Na njia nyingine ambayo huitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwelimisha binadamu wa zama zote ni njia ya ilham, yaani kupata maarifa ya kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha bila kufundishwa na mtu wala kupata uzoefu wowote. Kwa njia hii Allah humfundisha binadamu namna ya kukabiliana na kutatua matatizo mbalimbali yanayomkabili kama mtu binafsi au jamii inayomzunguka. Uvumbuzi wa kisayansi na teknolojia ya dunia tunayoishuhudia leo hii kupitia njia hii ya elimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ilham. Hapa kuna ajabu ambayo tutakuwa tuishangae tu pamoja, kwamba binadamu ukikosa busara unaweza kuishia kumshangaa binadamu aliyetengeneza ndege inayoruka juu ikiwa na mzigo mzito wa abiria na mizigo yao, kompyuta na viambatishi vyake, simu kwa ajili ya mawasiliano, vyombo vya usafiri kama vile meli, treni, gari na kadhalika. Lakini tukashindwa kumfikiria na kumshangaa aliyemuumba huyo binadamu ambaye pia ndiye anayemuongoza kufanya yote hayo kwa rehema yake. Ni ajabu. Watu wengi tunawashangaa wazungu, tunawashangaa wa China, wa Japani. Tunashangaa watu wanavyoweza kutengeneza vitu kama hivi. Yaani kompyuta iko hapa, maneno yanatokaje mpaka yaje yafike pale. Tunamshangaa huyu. Yule aliyemuumba, mtengenezaji wa haya, hatumshangai katika kiwango hicho. Katika maisha ya kawaida tunamshangaa mzungu kwa kutengeneza hivi vitu, tunamsahau Mungu aliyemuumba. Sasa twende katika uhalisia. Tumepanda kwenye gari, tumepanda kwenye meli, tumepanda kwenye ndege ambayo wametengeneza watu. Panapotokea mtikisiko, huwa tunasikia mtu asema Mchina, Mjapani, mzungu. Au tunamtaja tunarudi kwenye asili.
Hata aliyekitengeneza mwenyewe, hata aliyekitengeneza ikitokea na anajikabidhisha na yeye.
Anajikabidhi.
Sikia, my God.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mnapopanda kwenye vifaa vya usafiri, tunakutoeni kwenye bahari kukupelekeni bara. Huwa watu wananyenyekea wakimuomba Mwenyezi Mungu. Lakini Allah anasema tunapokuwa tumemvusha akasalimika akavuka salama, mara ka allam yad'una ila dhurri massa, kukimbia kana kwamba sio yule aliyekuwa anatuomba pale kwenye matatizo aliyokuwa anamkabili. Kwa hakika sifa zote njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Kikubwa tutanabahi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumshukuru kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin, yeye ni mlezi wa walimwengu, na katika walimwengu sisi ni viumbe wateule. Mwenyezi Mungu ni mlezi wetu. Kwa hivyo hata kama ukiwa na tatizo lolote limekukwaza kadiri ulivyokwazika, rudi kwa mlezi, hakuna litakaloshindikana kwake. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.